Naam, marhaba, karibu sana na karibu tena katika chuo cha mafunzo Vocation Training Center. Mafunzo Online TV tumefika hapa ni katika mwendelezo wa ziara mbalimbali za kimasomo zinazofanywa na chuo cha mafunzo Vocation Training Center. Na leo sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mmoja kati ya wanafunzi wanaosoma katika chuo hichi kada ya habari. Tutakusogezea mambo mbalimbali na mazuri yatakayoendelea katika ziara hii. Langu jina ni Mahir, lakini tutakuwa naye mwenzangu.
Langu jina ni Farhat Juma Hassan kutoka Mafunzo Vocational Training Center. Kama alivyoeleza mtangazaji, tutakusogezea kile kitakachojiri katika ziara hii.
Kwa jina naitwa Abdurrahim Mustafa Bibu, ni mwalimu wa Mafunzo Vocational Training Center wa kada ya masomo ya kompyuta. Chuo cha Mafunzo Vocational Training Center tunasomesha wanafunzi wetu wa ujasiriamali masomo ya kutengenezaji wa sabuni pamoja na jiki na mambo mengine ambayo yanahusiana na masuala ya ujasiriamali. Kwa hiyo matembezi ya kutoka chuo cha mafunzo mpaka kufika Kizimkazi katika kituo cha Salam kuja kujionea wenzetu wako mbele sana katika mambo haya na vile vile wana wafadhili wengi kabisa. Kwa hivyo tumekuja kujionea kipi ambacho wanacho na kipi ambacho sisi chuo cha mafunzo wanafunzi wetu wana uwezo wa kujifunza kupitia kwao, na tukaona kwamba vitu hivyo vitaweza kutusaidia katika jambo moja ama jambo jingine katika kukuza wanafunzi wetu katika taaluma ya ujasiriamali. Na tulipofika hapa Assalamu School ama Salam Vocational Training Center tumejionea vitu hivyo, na kweli wanafunzi wetu wameweza kupata na kujionea vitu ambavyo wao hawakuweza kuamini kwamba wataweza kujionea hapa. Kwa mfano, utengenezaji wa vyungu. Vile vile tumeenda kuona wanafunzi ambao wanafundishwa masuala ya uchongaji, masuala ya ufinyanzi na masuala mengine mbalimbali ambayo hapa Assalam kituo hichi ambacho wanatoa hayo mafunzo yao.
Kwa jina naitwa Anwar Ali Hussein, ni mwanafunzi wa Mafunzo Vocational Training Center. Siku ya leo nipo katika chuo cha Assalam Vocational Training Center, chuo ambacho kinajihusisha na vitu mbalimbali vikiwemo utengezaji wa sabuni na batiki, sabuni ambazo anatumia mimea ya hapa hapa ikiwemo kofi ama kahawa na karafuu. Nilichojifunza hapa, wamekuwa na utumiaji wa hiyo mimea katika utengezaji wa manukato yanayotoa harufu kwenye sabuni na sabuni ambazo zinaondoa chunusi, harara na vitu tofauti tofauti kwenye ngozi.
Kwa jina naitwa Zoja Talib kutoka chuo cha mafunzo Vocational Training Center, ni mwanafunzi wa ujasiriamali. Nimejifunza vitu mbalimbali kutokana na utengenezaji wa sabuni ya vipande. Kule chuoni hatutengenezi sabuni ya vipande, tunatengeneza sabuni ya maji tu. Nimeja kuchukua material huku kutengeneza sabuni ya maji na vitu mbalimbali. Hakika nimejifunza vitu vingi.
Mtazamaji wa Mafunzo Online TV, bila shaka umejionea namna ambavyo ziara hii ilianzia tangia pale asubuhi. Tumetoka chuo cha Mafunzo Vocation Training Center tukatembelea maeneo mbalimbali huku Kizimkazi, na sasa tunahitimisha ziara yetu hapa Kizimkazi Dimani. Kama nilivyokuambia awali, nilikuwa na mwenzangu, nataka kujua nini hasa umejifunza katika ziara hii ya leo.
Katika ziara hii nimejifunza mambo mbalimbali ikiwemo utengenezaji wa sabuni, batiki, lakini pia nimejifunza jinsi ya kutengeneza vitambaa kwa kutumia majani.
Unawaambia nini wanafunzi juu ya umuhimu wa ziara za kimasomo kama hizi?
Wanafunzi wenzangu wajue kwamba ziara za kimasomo zina umuhimu kwa sababu ningelikaa nyumbani singeweza kujua jinsi kitambaa vipi kinadisainiwa kwa kutumia majani ambayo ni takataka tunazoweka ama zinazoharibu mazingira.
Na mtazamaji, bila shaka umejionea na umesikia kile ambacho kimekwenda kuzungumzwa na Farhat. Huyu ni mwanafunzi kutokea Mafunzo Vocation Training Center ambaye anasoma kada ya habari, lakini wanafunzi ambao tupo nao leo ni wanafunzi wa kada ya ujasiriamali. Kama ambavyo umeona maeneo ambayo tumetembelea yanahusisha mambo haya ya ujasiriamali hapa Kizimkazi Dimbani. Mimi naitwa Mahir, Mafunzo Online TV. Shukran.